Fungua Mwanzo 8 mstari wa 20 mpaka 23.
Tutabarikiwa tukisikiliza hapo 20. Nake Nuhu agĩakĩra Jehova kĩgongona, agĩtwara nyamũ imwe cia mũthemba o wothe ũrĩa ũtarĩ mũgiro, ona imwe cia iria injoya mũthemba o wothe ũtarĩ mũgiro, agĩcirutĩra kĩgongona-inĩ kĩu ituĩke mahaki ma njino. Nake Jehova akĩigua atĩ mũcingo wa nyama icio nĩ mwega. Na ningĩ Jehova akĩĩra na ngoro atĩrĩ, ndigacoka gũthahĩria andũ tĩri rĩngĩ, nĩgũkorwo methugunda marĩa ngoro ciao ithugundaga makoragwo marĩ o moru kuma ũnyinyi wao. Ona ningĩ ndigacoka kũhũra kĩrĩa gĩothe kĩna muoyo ta ũguo njĩkĩte. 22 Hĩndĩ ĩrĩa yothe thĩ ĩgũtũũra-rĩ, gũtikaga hĩndĩ ya mahanda na hĩndĩ ya magetha na hĩndĩ ya heho na ya ũrugarĩ, ona themithũ na thano, ona kana kwage ũhoro wa gũkĩa na gũtuka. Na tubarikiwe.
Amen. Baba, kwa jina la Yesu tunasema ni asante. Neno lako liko hai na uwezo na mamlaka. Mungu Baba, nena mbele yangu, Roho Mtakatifu wa Bwana shuka, tukakuone na tukakuabudu kwa kila hali na kwa kila jambo. Bwana ukatukuzwe. Holy Spirit of God, take in control. In Jesus' name we pray and believe. Tunataka kuona ama my title of the message of today is How do Altar Speak? How do altar speak? Kwa nini ama kinachosababisha madhabahu kuongea? Bwana Yesu asifiwe. Tumehubiriwa mambo mazuri sana, na mimi nitaenda nikikuigiza kidogo kidogo tu, kwa sababu kuna kitu ninataka ushike. Maandiko imesema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika wanyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketeza juu ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Noa akamjengea Mungu madhabahu baada ya gharika. Haleluya. Nataka nikwambie hivi, there are two types of altar and both of them they speak. Bwana asifiwe. There is God altar, kama hii madhabahu yetu sasa. Kuanzia asubuhi tumenenewa sana. Asubuhi tuliambiwa kuna baraka, Mungu anatutembelea, divine visitation. Si Mungu amenena? Na tumenenewa tena, Mungu anaenda kuangusha maadui wetu. That is the voice of the altar. Hallelujah. Ambia mwenzako, voice of the altar. And the altar is a place of worship where we gather to worship and offer our sacrifices. Bwana Yesu asifiwe. Vile tumeunganika hapa, this is altar. Na hapa ndio Mungu anatuongelesha. Mwathani agocwo. There is another altar called satanic altar. Na hata hiyo altar ya shetani kuna mahali nakuaga imejengwa, either in the junction, in the forest. Kuna mahali pale hata wao huunganika, wanatoa madhabahu yao kwa Bwana. Mwathani agocwo. Haleluya. Na nikwambie, ndio ifike mahali hawa watu wamekuweza, wanakuwezaga ni kwa sababu ya your altar. Haleluya. Wanakuwezanga kwa sababu ya madhabahu yako. Mwathani agocwo. Ambia mwenzako, madhabahu yako. Ni kwa sababu the altar has ability to destroy. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya Mungu ama ya shetani yanakuaga na mamlaka ya kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio tusiwezwe na hawa watu.
Na wakitutakia mabaya yasitufikie, na sisi tutafanya nini ndio tuweze kusimama imara katika Bwana? Mwathani agocwo. Kwa sababu kuna kitu moja ninajua, wale wanaendaga upande ule mwingine hawataweza. Hakuna siku wataacha kuenda, tondu nĩ kũrĩ andũ mombĩtwo nĩ ũndũ wa mũthenya ũrĩa wa ũru. Haleluya. Na wewe kama Mkristo, ndio hawa watu wasikuweze, utafanya nini? Ni kwa sababu madhabahu yote mbili huwaga yanaongea. Haleluya. Madhabahu ya Mungu huwa yanaongea, hata madhabahu ya shetani bado huwaga yanaongea. Mwathani agocwo. Na inakuwaga hivi, when both altars speak they bring confusion. Haleluya. Na ndio unaonaga watu wengi hawanaga laini clear ya Mungu, kwa sababu kuna madhabahu imemfuata nyuma na bado hiyo madhabahu inaongeaga juu yake. Haleluya. Na ndio uweze kukua sawa, ni lazima unyamazishe madhabahu moja na ingine iongee. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Wakati Gideoni aliitwa na Mungu, kitu moja Mungu alimcommand, alimwambia to demolish and destroy his father altar. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Ngai atũgĩre. Tumehubiriwa vizuri sana, ama tumeambiwa vizuri sana, mahali umezaliwa kuna yale madhabahu yanaongeaga. Mwathani agocwo. Tangeithĩria mũndũ mũrie, kwanyu nĩ kũrĩ kĩgongona? Nĩ kũrĩ? Nĩ kũrĩ? Mwathani agocwo. Kile kitafanya sisi kusimama imara na kuishi miaka mingi ile Mungu ametuahidi. Haleluya. Kile kitafanya sisi kupokea baraka zile Mungu ametuahidi. Haleluya. Hata kama wachawi wako, kile kitatutetea ni nguvu ya madhabahu. Haleluya. Tutatetewa na the power of the altar. Mwathani agocwo. Kwa hivyo ni lazima sisi tufanye madhabahu yetu yakuwe na nguvu kuliko ya wachawi. Mwathani agocwo. Ngeithĩria mũndũ mwĩre kĩgongona gĩaku kĩgĩe na hinya gũkĩra kĩa arĩa makũrigicĩirie. Haleluya. Madhabahu yako ikuwe na nguvu kuliko ya wale wa kule tumezaliwa. Haleluya. Madhabahu yetu ikuwe na nguvu kuliko ya kule ambako tunaishi. Haleluya. Na ndio wasiweze kutuharibu, lazima sisi tuinue madhabahu. Mwathani agocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie ambararĩria Ngai kĩgongona. Haleluya. Sijakuja kukuambia utoe, lakini nimekuja kukuambia you have to build your altar. Ĩra ũcio athondekere maiki hunjie. Mwathani agocwo. You have to build, you have to empower your altar. Mwathani agocwo. Madhabahu yako lazima ikuwe na nguvu kuliko ya wale wamekuzunguka. Madhabahu ya Mungu yaliyo ndani yako lazima yakuwe na nguvu kuliko ya wale wanapigana na wewe. Mwathani agocwo. Lazima madhabahu yako ikuwe na nguvu. Ambia mwenzako, lazima madhabahu yako ikuwe na nguvu kuliko ya wale unapigana nao. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Ndio uweze kuagusa mchawi. Ndũthikĩrĩrie. Haleluya. Noah build an altar to God. Mwathani agocwo. Sikia hapa. Wacha nikuonyeshe. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika Kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Bwana asifiwe. Nilikwambia hatuna mbingu yetu tunaishi ati imetegwa ya wale wameokoka. Tumewekwa dunia moja na wale watu waharibifu. Mwathani agocwo. Hawa watu vile wanafanyaga, wanatoaga mali zao kwa miungu yao. Mwathani agocwo. Na no mendie ng'ombe na ndamake atware kũrĩa, nawe ũtinde gũkũ ũkĩhoya ngũithĩria mũndũ mũgocio igongona rĩaririe rĩgoka rĩkũgũthĩte. Mwathani agocwo. Anaweza toa kitu chochote ndio akuangamize, na wewe utafanya nini? Ndio hata akitoa hiyo madhabahu yasikuweze, utajifundisha kuinulia Mungu madhabahu. Haleluya! Mwathani agocwo. Unainulia Mungu madhabahu kama vile Noa aliinulia Mungu madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Alipomuinulia madhabahu, Mungu alinena. Mwathani agocwo. Ngai agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa wambararĩria Ngai kĩgongona, no nginya Ngai arie. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Mahali umeweka biashara, mahali unaenda kazi, mahali unaishi, ndio wale watu waharibifu wasiweze kukuangamiza. Lazima wewe ujifundishe kuinulia Mungu madhabahu. Mwathani agocwo. Ngeithĩria mũndũ mwĩre akĩra Ngai kĩgongona. Mwathani agocwo. Tigana na ũcio ũngĩ, mwĩre ĩmwĩre akĩra Ngai kĩgongona. Saa ile unaonaga tukitoa harambee hapa, watu wengine wanaonaga sisi ni wajinga, ati hatuna mahali ya kupeleka pesa. Tunajengeaga Mungu madhabahu yenye itakuwa inanenea juu ya watoto wetu. Haleluya! Na ndio unaona hatujamalizwa. Ndũmwĩre nĩkĩo tũtaninĩtwo. Mwathani agocwo. Ndio hatujamalizwa kwa sababu ya kwamba kila wakati tunainulia Mungu madhabahu. Na ukisikia kuna matoleo kwa kanisa, wacha kuhepa, wacha kutoroka, toa kitu yako hapo, jenga madhabahu ya Mungu. Hiyo madhabahu itaishi kunena katika maisha yako. Wale watu wanajuaga the power of the altar, hawakuagi na mchezo na kutolea Mungu mali yao. Mwathani agocwo. Kwa sababu anajua kile amewekelea juu ya madhabahu kitapiga waganga, kitapiga wachawi, kitapiga madevil worshiper. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Njĩra ũcio mũriganĩtie kĩrĩa ũrutaga nĩkĩo gĩkwaragĩrĩria. Tigana na ũcio ũngĩ, mwĩre kĩrĩa ũrutaga. Haleluya. Kile unatoleaga Bwana ndio kinafanyaga wakiachilia magonjwa inapotelea hewani, maana dhabihu yako inaongea. Haleluya. Kile unatoleaga Bwana ndio kinafugaga kifo. Mwathani agocwo. Lakini kwa sababu kuna dhabihu umewekelea juu ya madhabahu, hiyo dhabihu ndio huaga inakutetea, unaishi wewe na watoto wako. Pigia Bwana Yesu makofi. Mwathani agocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie kĩrĩa ũrutagĩra Ngai. Haleluya. Without sacrifice the altar is powerless. Haleluya. Wakati ule unataka kama saa ile nataka kuombea watu, Mungu ameniweka hapa niombee watu, niombee watu magonjwa ya tumbo, magonjwa ya arthritis, magonjwa ya nini ya nini ya nini. Kile kitafanya ile magonjwa inatoweka ni the power of the altar. Haleluya. Na ndio unaonaga watu wakikuja hapa kama walikuwa chini kimaisha, Mungu anaanzaga kuwainua, kwa sababu katika haya madhabahu kuna nguvu ya Mungu yenye huwa inapiganga yale mambo watu wamekuja nayo. Mwathani agocwo. Hata saa hii yale mambo yamekufuata, lazima yatapigwa na nguvu ya madhabahu.
Haleluya! Haijalishi umefuatwa na nini, haijalishi ni nini imesimamana na wewe. Haleluya! There is power of the altar. Na nĩkĩo tugaga kĩgongona, kĩgongona, kĩgongona njarĩrĩria, kĩgongona, kĩgongona, kĩgongona njarĩrĩria, kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, kĩgongona, kĩgongona, kĩgongona njarĩrĩri. Mwathani agocwo. Ĩra ũcio ũngĩ kenaga tondũ wĩna kĩgongona. Ĩĩ. Mwathani agocwo. Mwĩre rĩngĩ kenaga. Mwĩre rĩa mũico kenaga tondũ wĩna kĩgongona. Mwathani agocwo. Kwa sababu madhabahu ndio huwa inatetea mtu, ndio huwa inatetea maisha ya watu. Siku moja tukaenda mahali kwa watu walikuwa wameuliwa, karibu familia mzima, vijana watu wamemalizwa. Tulipofika huko, the power of the altar ikaongea, hiyo maroho yote ikafika mwisho. Na ninashukuru Mungu kwa sababu mmoja wa hiyo familia akaitwa na yule mwenyeji, akaambiwa, na thukũ ici nĩ mũrahũra mũno, tigai kũhũra rĩngĩ, tondũ kwĩna kĩgongona kĩrarĩ kwao kĩraragia, kĩrahũrwo nĩ hinya wa kĩgongona. Mwathani agocwo. Lile jambo lote limekufuata litapigwa na nguvu ya madhabahu. Ile laana imekufuata itapigwa na nguvu ya madhabahu. Ile shida imekufuata, ile umasikini imekufuata, itapigwa na nguvu ya madhabahu. Haleluya, haleluya! The power of the altar. Bwana asifiwe. Sema the power of the altar. Watumishi wa Mungu wa kale, kuna kitu moja walikuwa nayo, walikuwa na siri. Haleluya. Walikuwa na siri ya kujua kile kitafanya Mungu ashuke katika maisha yao ni kumuinulia madhabahu. Mwathani agocwo. Ndio Mungu atembelee maisha yako, abadilishe maisha yako. Lazima na wewe ujitahidi kuwa unamjengea madhabahu. Haleluya. Mimi naonaga watu wengine wakikuja hapa na mchezo, ati nimekuja kuua madhabahu ya kwetu, na saa hiyo ameweka 500 kwa bahasha, na ũrĩa ũramũrogete rĩ aratwarĩte ng'ombe. Ũreciria Ngai nĩ wa compromise? Mwathani agocwo. Ikifika to deal with the altars, don't be ignorant. Hallelujah. Sababu upende ama usipende, ndio ile madhabahu inanena kwenyu inyamaze. Lazima utoe vitu nyingi kuliko zile zimetolewa na wachawi. Na nĩkĩo wonaga hĩndĩ ya harambĩ twĩimaga kũrĩa, ndũgecirie nĩ indo tũkoragwo nacio, twendaga tũigĩrĩre kĩndũ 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 he Ngai, nĩgetha indo iria andũ arĩa manaruta na ithuĩ tũrute nyingĩ kũmakĩra, matigane na ithuĩ. Mwathani agocwo. Ta njũrie ũcio mũriganĩtie, ũrona ta ũkinyĩtie ha? Ũrona ta ũkinyĩtie ha? Na nĩkĩo ũrona andũ makĩũrũra kwa nabii, ĩĩ ndirona Ngai. Ũraga kuona Ngai nĩkĩ? Tondũ ũrathiĩ na mbere yake na itherũ. Haleluya. Naambiaga mtu hivi, kama unasema unataka kuvunja madhabahu ya kwenu, ũkaha nyambe ngũtarĩrie, ngũthomere Ndari 6 mũhari wa 24 na 25, nikuonyeshe kuvunja madhabahu ni ndume ũke na ndegwa wigĩrĩre harĩa.
Tũgũithie kĩgongona gĩa kwanyu. Haleluya. Mwathani agocwo. Ũcoke ũrehe ĩngĩ tuoye kĩgongona kwanyu nĩ gwakĩka. Gũtirĩ ngoma ĩrĩinagia gũtũ. Mwathani agocwo. Ta njũrĩrie ũcio ũngĩ kana nĩekĩte ũguo. Nĩekĩte ũguo. Ndaigua mũndũ oria icio ciothe ndũ icio. Andũ nĩ maheire Ngai indo nĩwe ũtigarĩte. Mwathani agocwo. Ndũmwĩre Ngai andũ nĩ maheire Ngai indo. Ĩĩ. Ũngĩona mũndũ akĩhũra mbũri yake kiugũ ĩraciara, akamĩhũra kiugũ akauga reke gĩtigwo gĩtarĩ, ĩyo nĩ neanwo kũrĩa. Mwathani agocwo. Ũreciria agũithĩtie igongona rĩigana atĩa kwao? Bwana asifiwe. Watumishi wa Mungu walijua siri, na ndio unaona Noa akamjengea Mungu madhabahu, naye Mungu hiyo madhabahu ikafanya Mungu ajirudie na aongee, aseme, na kutoka leo sitaleta gharika katika nchi yote na sitaharibu mimea. Mwathani agocwo. Ni nini kilifanya aongee? Ni dhabihu. Mwathani agocwo. Hallelujah. Your sacrifices can provoke God to change his mind. Na sacrifice ni gani? Your worship. Worship is the fruit of your lips. Unaonaga watu wengine hata kukiambiwa tuabudu Bwana ndari kũu. Na saa hiyo unaabudu Mungu, you are offering a sacrifice of worship. Ndio Mungu akushukie amalize ile mambo imekufuata. Mwathani agocwo. Prayers and fasting. Hiyo ni njia ingine ya sacrifice. Watu wengine walishoka na walishindwa na kuomba. Anaomba siku moja, anawacha. Nayo anapigwa kwa sababu ikifika ni kupigana na to deal with the altar, you have to be, lazima ukue kitu kingine. Mwathani agocwo. Kuna ingine inaitwa devotion of surrender. Kile kinafanyaga Mungu ashukie watu katika madhabahu. Ukisoma in the book of Leviticus, what it keeps the fire of the altar burning ni kwa sababu ya total surrender na zile vitu mnawekelea kwa madhabahu. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Kama tunataka kudumisha Mungu katika hii madhabahu, ukisoma kitabu cha Leviticus 9 and verse 6 to 7, utaona vile Moses aliwaagiza watu wawe wanatubu dhambi na wawe wanaleta dhabihu katika madhabahu. Mwathani agocwo. Na katika hapo utukufu wa Bwana utaishi unatembea na wale watu. Mwathani agocwo. Na ndio unaonaga ikifika ni kupiga dhambi kwa hii kanisa, na ipigaga sawa sawa, juu ninajuaga dhambi ni njia moja ya kuondoa Mungu katika haya madhabahu. Mwathani agocwo. Na nĩ njũragia atĩrĩrĩ, andũ mangĩeheria Ngai kĩgongona-inĩ ũrĩa ũtũteithagia rĩ, tũgũthiĩ kũ? Mwathani agocwo. Tũgũteithio nũ? Haleluya. Na wale watu wanatuendeaga hawachoki, anaenda asubuhi, hata anaweza kaakaa saa 9 uone amerudi tena, akorie kana nĩ gwĩkĩkire. Na ithuĩ tũkinyaga handũ ũkona ona ngwatanĩro, ona fellowship, ona gũgĩũka harĩa roho waige nĩkĩ spiritual clinic, ũkona rĩu kanitha nĩ wa set off tondũ maũndũ maku nĩ magĩra. Mwathani agocwo. Ngai anenehe, Ngai akumio. Sacrifices, they are called clean animal. Noah alitolea Mungu clean animal, hakumtolea kitu hivi hivi. Mwathani agocwo. Si maandiko inasema alitoa clean animals. Amen. Andũ arĩa mahothaga no ti ndarũku. Eh? Ũgacoka mũhuko ũguo ũkona wĩna 50 ndarũku kana 100. Ũkamenya icio nĩcio ũrahotha. Ũkamenyaga warutĩra Ngai indo iria ndumumu. Haleluya. Mwathani agocwo. Na cenji ya mũgate. Rĩrĩa ũcio ũngĩ nĩtumĩte hau. We are supposed to offer clean animals.
Kĩndũ gĩtarĩ na gocuke. Mwathani agocwo. Kuanzia Monday mpaka Sunday, kile kitakudumisha ukiwa sawa ni yale madhabahu unafanya kwa Mungu. Mwathani agocwo. Ni ile maombi unaomba kwa Bwana, ni zile sadaka unatoa kwa Mungu, hizo zinakufanya ukae na nguvu. Mwathani agocwo. Na ndio unaona haupungukiwi kwa sababu ya kwamba in the seventh day, katika siku saba, kuna siku zako za maombi hapo, kuna zingine za kukuja kanisa, kuna zingine za kutoa sadaka. Kwa hivyo wakati ule umefanya hivyo, you keep your fire burning. Mwathani agocwo. Ukizima moto wa roho, mambo mabaya yatakufuata, magonjwa yatakufuata, mambo makali yatakufuata. Mwathani agocwo. Ukiangalia mtu kama Abraham, utaona ya kwamba in the Genesis 12 verse 7 and 8, Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Abraham akamjengea Mungu madhabahu, Mungu ambaye alinena. Mwathani agocwo. Ndungata cia Ngai cia tene, Ngai angĩaririe no nginya cingĩahandire kĩgongona. Mwathani agocwo. Ngai akwĩra atĩrĩrĩ, gwaku ndĩrona ngari ithatũ, basi handa kĩgongona gĩa kuga Jehova nĩ wekire atĩa, nĩ waririe. Haleluya. Gĩa kuga Jehova nĩ wekire atĩa, uliongea. Ngai akiuga, angiuga wega, gwaku kwĩna mohiki, hande igongona rĩu nĩ rĩakwĩraga Ngai baba nĩ waririe, na Ngai ndariganagĩrwo igongona rĩrĩa nĩ rĩmũrandũraga kĩrĩa eranĩire gwaku. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako kuwa unainulia Mungu dhabihu. Haleluya. Kwĩ maũndũ matũnyitĩte. Ukijaribu kuolewa hauolewi. Ukijaribu kazi haikuji. Ile kazi unapata ni kazi ile wewe hautaki. Because there are two types of realm. Hallelujah. There is a spiritual realm connected to God the Father, the Son, through Holy Spirit. And there is also another realm that you are connected by demons and agents. Hallelujah. Na ndio ukuwe disconnected kwa ile realm uko ndani yake, kile kinafanya ni kuwa mtu wa kuinulia Mungu dhabihu. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Mwathani agocwo. Ũgatuĩka connected to demon. Kama kipindi kingine nilikuwa ninajiangalia mapema kidogo, kijana mwingine akafika mahali ya kuoa. Kumbe huyu, kwa sababu ndio huyu kijana azaliwe, mama yake alienda kwa mganga akafanyiwa uganga, ndio sasa huyu kijana azaliwe. Alipofika wakati wa kuoa, ile maspiriti ikamkumbuka. Mwathani agocwo. Wakafanya ukarabati kule, wakasema ni nani atawenda kuwini yule kijana ndio asiingie katika ulimwengu aoe msichana asiye wa upande wetu. Mwathani agocwo. Ngai anene. Ũtakĩũĩ gwathiĩtwo kũwe nĩguo ũciarwo. Rĩrĩa ũcio mũriganĩtie ndũĩ. Ndũrio rĩrĩa ũyũ ũngĩ ndũĩ. Ũtakĩũĩ kũrĩa gwathiĩtwo. Mwathani agocwo. Na ndio unaonaga kitu yako ikienda kufanyika lazima kuwe na vita kali. Nĩ gũtirĩ andũ haha magiginyanaga mũno magĩkarathimwo. Ũtakĩũĩ kana nĩ gwathiĩtwo kwa mũndũ mũgo nĩgetha we ũciarwo. Na koguo rĩ, gwakinya nĩ kũrathimwo no nginya marehe mbara. We kimbia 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 kabla hajajiunganisha na huu upande mwingine. Hallelujah. In the name of Jesus, where you are connected in the spiritual realm, I disconnect you in the name of Jesus. If you are connected by the Satan and the agent of Satan and demons, I disconnect you. First time, second time, third time, I disconnect you and I connect you to the spiritual realm.
Where you will be connected by God the Father, God the Son, and Holy Spirit. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Tuko pamoja? Tuendelee ama tuache? Ndona wa Emilia makitiga. Ũtakĩũĩ? Nĩũĩ kũrĩa gwathiĩtwo nĩguo ũciarwo? Ukiangalia tulikuwa kwa Abraham. Abraham alijenga 4 altars zenye zimemensioniwa na Bible. Hiyo ya kwanza ni ya Shechem. Wakati ule Mungu alimtokea na akamwambia nitabariki uzao wako. Ngai angĩkaria ũndũ wĩgiĩ ciana ciaku, handa igongona. Hata ikimaliza miaka ngapi itawatetea. Mungu hatasahau. Hiyo dhabihu itaishi inaongea juu ya watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Alijenga ingine katikati ya Bethel na Ai. Alimjengea Mungu madhabahu. Kuna ingine alijenga Hebron wakati ule walitengana na Rutu. Wakati ule Ibrahim walitengana na Rutu, Mungu akamwongelesha. Akamwambia sasa inua macho uone ile nchi nitakayokupa, na kama kwenye utafikisha macho ndio utajiri wako utakuwa. Mungu akainua Ibrahim akainua madhabahu. Mwathani agocwo. Ngai akwĩra nĩngũkũhe kĩwanja, nĩngũkũhe broti, tiga gweterera broti ũikarĩte ũguo. Mwathani agocwo. Inua madhabahu ikutetee, ishukishe hiyo kitu Mungu amekuongelesha. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ingine alitoa Mauti Moria, mwenye alikuwa amebeba mtoto wake aende akamtoe sacrifice. Nilikuwa ninajiuliza kwa nini Abraham, kwa nini Mungu, kwa nini Mungu angelimwambia Abraham amtolee mwana wake wa pekee? Ni kwa sababu maybe hiyo area alikuwa, wenye walikuwa huko walikuwa wanatoa madhabahu ya watoto wao. Nĩ kũrĩ andũ marutaga ciana? Mwathani akumio. Thĩ ndũĩ kũrĩ andũ marutaga ciana matonge. Mwathani akumio. No nginya Ngai angĩendire Ibrahimu atonyie mwana ũcio harĩa na amũigĩrĩre igũrũ rĩa ngũ nĩgetha Ngai amũkĩre rĩu rĩta igongona. Ndio hiyo area kama kuna watu walikuwa wanatoa dhabihu za mtoto, huyu naye akuwe mbere yao. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Njĩra ũcio mũriganĩtie tiga itherũ na Ngai. Bwana asifiwe. Huu sio wakati wa mchezo na Mungu. Kama tunataka kuishi vizuri na tuone mema yaishi, lazima na sisi tujifundishe kitu moja, kuinulia Mungu madhabahu. Haleluya. Tumeambiwa vizuri sana madhabahu, ile mkuki wameweka. Ithe tutiarwo ile mkuki wameweka. Reke nguthomere. Ukisoma Exodus 17, hebu tusomee nigetha wone ũrĩa ũgwĩka. Exodus 17 verse 14 to 17.
14 hapo anasema hivi, nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, andĩka ũndũ ũyũ ibuku-inĩ
Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu,
ũtũũre ũririkanagwo
iwe kumbukumbu,
na warĩrie harĩ Joshua
kisha uihubiri mwa masikioni ya Yoshua.
nĩguo awĩiguagĩre na matũ make, atĩ nĩnganina Amaleki mathire biũ, matikanacoke kũririkanwo kũndũ guothe thĩ o na rĩ.
Ehe.
Nake Musa agĩaka kĩgongona agĩgĩĩta Jehova Nisi, agĩkiuga atĩrĩ, Jehova nĩ kwĩhĩta ehĩtĩte atĩ Jehova egũtũũra arũaga mbaara na Amaleki njiaro-inĩ ciothe o rũciaro.
O rũciaro, kizazi na kizazi. Mwathani agocwo. Haleluya. Wakati ule Mungu amemaliza vita yako. Haleluya.
Wakati ule Mungu amekupigania vita, aidha ulikuwa vita ya kukosa kazi na umepata. Haleluya. Ulikuwa ndani ya vita ya ndoa na umetoka. Ulikuwa ndani ya vita ya kuwa maskini na umetoka ndani ya hiyo vita. Kile kitadumisha zile baraka umepokea ni kuinulia Mungu madhabahu. Haleluya. Ndio aishi akipigana na adui zako kizazi na kizazi. Mwathani agocwo. Lakini sisi tukipiganiwa ni hivyo. Twarũĩrĩrwo gwĩ thũ. Mwathani agocwo. Tuko pamoja? Tukipiganiwa inakuwaga aje? Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgoka na ibataro rĩngĩ. Ona andũ aingĩ matiĩraga mũndũ nĩ tũcokie ngatho harĩa tũrahoete Ngai nĩ aroka. Rĩu arũgaga hau. Mwathani agocwo. Mzee mwingine akakuja kwa hii huduma. Alikuwa na nyumba Valley Road. Hiyo nyumba ilikuwa imekaa mwaka moja bila mpangaji. Na hiyo nyumba it is worth 150,000. Na mimi nikachukua watu wawili hapa tukajifikisha huko 3 days. Tukamsihi Mungu afungue hiyo nyumba. Tulipokuwa hapo kama angĩkorwo ndirariganĩrwo nĩ njũĩ nĩaigaga atĩrĩrĩ, na nitakuwa ninatoa na nitatoa fungu la 10. Okorwo ndirorirwo. Mwathani agocwo, kana okorwo ndireyenda, no nĩ ndaigua ta aragweta kĩndũ, no arĩa twarĩ nao no maririkane. Haleluya. Sasa nyumba ikakodeshwa. Yule mzee hakurudi tena kunipigia simu. Hiyo ilifika wapi? Na mimi nikakaa siku tatu nikasema, Mungu mzuri, ngwĩraga maũndũ makwa no ngĩhithĩra kũ? Ngai nĩ andũmagĩra mũndũ. Ona ũngĩka ũndũ wĩhithĩte ũkauga haha hatirĩ mũndũ ũkũnyona, ta maka no ndĩmenya. Wena ndũkorie ndĩmenyera kũ. Mwathani agocwo, tondũ tũtihithanaga ũndũ na Ngai wakwa. From nowhere, mzee mwingine akapitia hapa, akaona kibao ya kanisa. Ati akakumbuka Bishop Teresia anamsikiaga kwa TV na ameambiwa ni yeye alifungulisha hiyo nyumba. Akakuja mpaka pale akaambia Asha, nataka kusalimia Bishop tu nimsalimie. Akaniambia nimefika hapa nikusalimie, ile nyumba uliombea kule na ti mũndũ atĩ tiwe tũrahoyaga nake. Nyũmba nĩ ĩraingĩrirwo na rĩu nani ndĩrenda ũhoere nĩgetha nyũmba ĩyo rĩ, wĩra ũrĩa ĩkũrutĩrwo rĩ yagĩrĩre. Mwathani agocwo. Kũhũrĩra mũthee, halo, ĩĩ ũkĩrĩ o kuo, ũikaire atĩa? Ona rĩu ndĩrendaga gũkũhũrĩra tũkohorithie kĩa kĩngĩ kĩna gũkũ. Rĩu ndekwamba kũnjĩra ĩrĩa twambe tũcokie nga, ndĩrauga onawe kĩu kĩngĩ wĩohorithĩrie. Korwo nĩwe ũngiuga atĩa? Ĩĩ, nduta korwo nĩwe ũngiuga atĩa? Eke atĩa? Nĩeyohorithĩrie kĩu kĩngĩ. Na akorwo nĩekwenda tũthiĩ na mbere oke twambie harĩa twekire atĩa? Ũguo nĩguo twĩkaga Ngai. Si ndio tunafanyaga? Tukipiganiwa vita ni hivyo. Na unafaa unarudi pale, unaweka jiwe. Ndio Mungu aishi amepigana na adui zako generation to generation. Mwathani agocwo. Ũrĩra Ngai rũhĩ. Mwathani agocwo. Jinsi ya kutia madhabahu yako nguvu ni mambo manne. Kwa sababu hawa watu wengine wanatusukuma ni madada zetu. Kuna mwingine alikuwa amesukumwa na dada yake anakojoa damu. Ni madada zetu. Wengine ni nani? Tutafanya nini ili ile mambo wanatufanya isitushike? We have to raise our altar. Hallelujah. Madhabahu yetu ikuwe na nguvu kuwaliko. Mwathani agocwo. Kitu ya kwanza is a sacrifice. Vile nilikuwa nimekuambia hapo mbele. And without sacrifice, an altar is powerless. Kwa hivyo, jifundishe unapokuja kwa wiki mzima, Wiki mzima unakuwa umeinulia Mungu kitu ya kutia nguvu madhabahu yako. Mwathani agocwo. Haleluya. Akorwo wendagia thoko, rehe indo cia thoko gũkũ. Madhabahu ya Mungu inene kuhusu soko yako. Bwana asifiwe. Inulia Mungu madhabahu, rehe thũkũma. No ũrĩ woka nacio tũkauga atĩ gũkũ gũtihothagwo thũkũma. Lete kitu ya kuinua madhabahu yako. Na wacha nikwambie, wakati wowote utaingia na ule mlango, ukikuja kusihi Mungu, nyumba ya Mungu haingiagwi mikono mitupu. Mwathani agocwo. Tondũ andũ angĩ mokaga harĩa thutha kũria atĩrĩrĩ, gũkũ mũndũ ahoerwo rĩ, arutaga mbia cigana? Tũtirĩhagia gũkũ. Mwathani agocwo. Kama hatulipishi, kuwa na sadaka. Si ulikuwa na appointment na Mungu? Amen. Si ulikuwa na appointment? Kuwa na sadaka. Ukimaliza, inua madhabahu. Mahoya mau ndahoerwo nĩ ndungata, reke manyume thutha. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya pili yenye inatiaga madhabahu yetu nguvu is the covenant. God require that we make covenant with him. Covenant huwa inavutia Mungu kwa maisha yako. Covenant make our altar to be strong. Mwathani agocwo. Ũrĩa ndĩrakwĩrire twĩre Ngai atĩ tũtikuma gwake ona twarathimwo. Haleluya. Wakati mwingine Mama Timo, enda peke yako kwa Mungu. Ĩra Ngai ndoka kwĩka, ndoka kũiga covenant nawe. Atĩ Jehova niĩ ndĩ wa gũgũtungata. Ona kwagĩra atĩa ngũikara gwaku. Hiyo covenant itavuruta Mungu katika maisha yako na utaona akipiga adui zako. Mwathani agocwo. Ta njũria ũcio mũriganĩtie kana nĩ arĩ aiga covenant he Ngai. Eh? Nĩ ũrĩ waiga? Nĩ ũrĩ waiga? Toya guoko na igũrũ okorwo nĩ ũrĩ covenant na Ngai. Mtu yeyote ako na covenant na Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo covenant huwaga inavuruta Mungu kwako. Bwana asifiwe. Hiyo covenant huwaga inafanya your altar to be strong. Na wale watu wanaogopanga ati hata ambia Mungu kitu, Mungu hawezi kuja kwa maisha yako. Haleluya. Kũrĩ andũ maigaga atĩ we ndĩmwĩre njoke nĩmwo. Niĩ kaba ndĩmwĩre njoke ndĩmũhoya ndeithie gwĩka. Haleluya. You make a covenant with God. That covenant will make your altar to be strong. Na watu wakikurushia mishale hawatakuweza kwa sababu ya nini? Your altar is strong through God covenant. Hallelujah. Kuna ingine inafanyaga madhabahu yako ikuwe na nguvu, inaitwa servicing your altar. You are supposed to be servicing your altar daily so that you may be powerful. Mwathani agocwo. Ta rĩu kũrĩ andũ mahoya ũmũthĩ makahoya rĩngĩ Sunday. Mwathani agocwo. Ngwatanĩro ndonekaga, ndarĩ mahoya make ma kando, ndarĩ ihinda rĩake rĩa gũthoma Bible, ndarĩ handũ akoragwo e wika na Ngai. Kĩgongona gĩaku gĩtingĩgĩa na hinya na thũ ya gũtheta ũguo ĩgũke kumanĩtie. Mwathani agocwo. You are supposed to be servicing your altar. Na nikwambie, wale madevil worshiper ama nani, kila wakati wanaendaga kujiongeza nguvu katika hiyo miungu yao, na anaweza kaa hata ndani ya the pot 70 days akitaka ile nguvu ya kumaliza watu. Mwathani agocwo. Na wewe unashindwa kufunga siku moja, siku moja inakushinda kufunga siku tatu, werwo ũhoe nigetha kĩrĩa gĩkumĩte thutha kĩehere. Ugaga hau bishop atigĩra noho akoera. Mwathani agocwo. Ũrĩra Ngai witũ rũhĩ. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka, both sacrifices are needed. Spiritual sacrifice and na hii ingine ya physical. Kwa sababu ya hii, Wakati ule utakuwa muombaji sana, you do prayers and fasting and you didn't offer anything to God, madhabahu yako ya maombi itakuwa juu, lakini maisha yako itakuwa chini sana. Mwathani agocwo. You have to balance. Ukiomba unatoa sadaka, na ndio unaonaga naambiaga watu, tukimaliza maombi toa sadaka, ndio tusiwe tumeinuka sana kiroho, lakini sisi ndio tunafungiwa nyumba. Mwathani agocwo. Sisi ndio tunaenda na nguo zime tattered clothes. Sisi ndio tuko chini kimaisha. Lazima tu balance, ndio madhabahu yako iwe na nguvu. You have to balance both spiritual and physical, ndio uendanishe vizuri. Ukipanda upande mara moja. Mwathani agocwo. Haleluya. Wakati umefanya dhambi, wakati umefanya dhambi katika ufalme, madhabahu ya mtu yanaishaga nguvu. Mwathani agocwo. Njĩrĩra ũcio ũguo ndakwĩra na Gĩkũyũ, hĩndĩ ĩrĩa wehia kĩgongona gĩaku gĩthiraga hinya. Ĩni ũthiragwo nĩ hinya wa kũhoya, ũkanjia kũmena andũ ũkĩmaroraga ũũ, ũkiugaga andũ thukũ icio na matirakwarĩria, tondũ he kĩndũ kĩaingĩra thĩinĩ waku ũtararĩ nakĩo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio Mungu akurudishe mahali pake, inalingananga na the deep repentance that you have done, even the sacrifice. Mwathani agocwo. Tunaweza fanya kosa moja na mama Kakoi, lakini my deep repentance will make me nirudi mahali Mungu alikuwa ameniweka, kwa sababu nimeingia in a repentance na nimetoa dhabihu kali ya kufanya kuambia Bwana, nimesikia uchungu sana, nimekukosea, lakini nimekutolea hii, sitarudia tena. Mwathani agocwo. Ngai anene. Bwana asifiwe. Mehia matũmaga kĩgongona kĩa mũndũ gĩthire hinya. Ũrarotaga iroto cikora, ũrarĩ mũhunjia gĩgathira, ũrarĩ mũini ũkaga nyĩmbo, ũgakoraga nĩ gũthiũrũrũka ũrathiũrũrũka tondũ nĩ ũrahĩtirie, mũrahĩtania na Ngai. Mwathani agocwo. Usipo service your altar irudi juu, hautakuwa na nguvu tena ya Mungu. Mwathani agocwo. Na ukiwaiona katika kanisa una thrive, katika uimbaji una thrive, wachana na kuimba kwanza, ingia kwa maombi, ongea na Mungu wako, mwambie Jehova ni wapi tunapitana, naye Mungu atakubariki. Mwathani agocwo. Dhambi ya viongozi kwa kanisa inaletaga pigo kubwa sana kwa watu wa Mungu, na ndio nafurahiaga cabinet yangu ile niko nayo hapa, kwa sababu kuna milango mingi sana hapa huwezi fungua. Mwathani agocwo. Haleluya. Mwathani agocwo. Ũyũ etagwo Teacher Hannah ama Mrs. Githang'a, hena mũrango ũtangĩhingũra harĩ we. Amen. Huyu anaitwa Deacon Megwe na ako na Mrs. pale. Haha hena mũrango ũtangĩhingũra. Hũrĩra Ngai rũhĩ. Tuko na Brother Kagwe na Mrs. ako pale. Hapa kuna mlango huwezi fungua. Mwathani agocwo. Tuko na Pastor Agnes na bwana yake anaitwa Mr. Boro. Haleluya. Haha he mũrango ũtangĩhingũra. Hii kabineti yangu ipigie makofi. Mwathani agocwo. Maana dhambi ya leaders inaletaga pigo kubwa sana katika nyumba ya Bwana. Wale watu wanasimamaga kwa madhabahu kutuongoza maombi ama kutuibisha, wakati ule umefungua mlango wa kufanya dhambi ukiwa ndani ya ufalme juu ya leadership, unaleteaga kanisa pigo kubwa. Mwathani agocwo. Na if you are in a position of leadership in this church, take care of yourself. Hallelujah. Ndio usifanyike wewe kutufungulia milango mibaya. Mwathani agocwo. Na sisi tutakaa sana tukifunga milango yote inaweza funguliwa kwa yeyote. Mwathani agocwo. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ. Bwana asifiwe. Umebarikiwa. Si tumeambiwa wachawi wataanguka.
Na ni kweli wataanguka kwa sababu the altar has spoken. Na wakianguka tutafanya nini ili sisi tuishi juu? Kwa sababu sio kusema ati wakianguka leo hawataenda kesho. Mũrogi atũraga augaga once more, augaga rĩngĩ rĩmwe tu, akendia gĩkabu kĩrĩa arakuaga, akauga ndendia gĩkĩ rita rĩmwe tu. Mwathani agocwo. Ona no endie nguo yake ya mwĩrĩ. Tũgwĩka atĩa? Tutafanya nini ndio hawa watu wasituweze? Bwana asifiwe. Lazima tujifundishe kuinulia Mungu madhabahu. Haleluya. Inua madhabahu yako kimaombi. Haleluya. Inua madhabahu yako by prayers and fasting. Ta rĩu harĩ ũndũ ũmwe ũndakaragia mũno. Ingĩkoma ũtukũ ngore atĩ nĩ rũcinĩ njuge ngore ũguo nĩ gwakia, ndahota kũrigwo nĩ toro wa nakũ ũcio ngũkomete. Nyendaga ũtukũ wakwa tũgayane na baba nĩgetha twaranĩrie hĩndĩ ĩrĩa andũ othe makomete. Mwathani agocwo. Inua madhabahu yako na maombi. Haleluya. Inua madhabahu yako by worship with the fruit of your lips. Wacha ndani yako kutoke kitu ya kumwabudu Bwana. Hiyo ni sacrifice. Na unatia nguvu madhabahu yako yenye wachawi hawataiweza. Haleluya. Lift your altar by offering sacrifices. Clean animals. Sio ile kitu ona andũ angĩ nyonaga matua kũhotha mahothaga. Reke nguonie please. Tondũ ũmũthĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndikahota kwaria ũhoro ũyũ tondũ nĩ ngarigwo ngaũrutia kũ. No tondũ nĩ werehe rĩ, reke nguonie. Bwana asifiwe. Unaonaga mtu anataka kutoa sadaka. Ageka ũguo. Agoka kĩondo-inĩ kĩa oyo Sami nĩ ndakũrĩhĩra fare. Mwathani agocwo. Ta njũrie ũcio ũngĩ kana nĩguo ekaga. Nĩguo wĩkaga? Bwana asifiwe. Tutainulia Mungu madhabahu. Wacha kutoa zile ile noti imeraruka. Wacha kukujanisha hivyo. Hii ni barua, weka vizuri. Mwathani agocwo. Ithe mati marũa ũrenda gũtũma he Ngai. Rehe bahasha hau. Lete bahasha, fanya chap chap. Bahasha nikuonyeshe. Good. Mwathani agocwo. Ĩno rĩ, ĩno nĩ sacrifice yakwa na no nginya ndĩmĩ. Nataka kutolea Mungu sadaka. Kwa sababu Mungu amenena atabariki watoto wangu. Kwa sababu Mungu amenena atanipigania vita kwa maadui. Si amenena atanipigania? Si baba amesema muinue mikono? Si amesema atanipigania? Si mumerusha mishale? Nataka kuweka my sacrifice. Hiyo ni barua mzuri. Asante Bwana kwa kunipigania vita ya maadui. Mwathani agocwo. Pigia Bwana Yesu makofi. Mwathani agocwo. Kĩndũ kĩrĩa ũrahe Ngai nĩ kĩbacagĩrĩrwo, gĩtikũnjanagio. Angĩ mekĩraga ona reke nguonie. Rĩu ũrenda kũrehe mbaca. Ona mũndũ ũngĩ rĩu nĩarenda kũrutĩra Ngai. Tondũ Ngai nĩauga ũũ, agũtũra arũaga na thũ ciakwa kuma rĩu tene na tene. Ũngĩ mistake ũrore mbahaca ũguo wahota gũthiĩ ũmĩtarũrĩte ndĩrĩ kĩndũ. Kumbe kanyamũ ke haha mũico.
Mwathani agocwo. Ũria ũcio ũngĩ kana nĩekaga ũũ. Mwathani agocwo. Ndio tusishindwe na hawa watu. Kile kitawaweza ni madhabahu yetu kuwa na nguvu kuwaliko. Mwathani agocwo. Werwo hoe thikũ ithatũ, tiga kũhoya tarĩ bishop ũrahoera. Tafadhali niĩ nĩ hoyaga makwa. Haleluya. Na niĩ ndirĩ itherũ na Ngai, no ngĩũka gwakwa na ndigũkwĩrĩte ũke na ndĩ mahoya-inĩ, ũgũikara hau nja onakorwo wĩna ngari kana ũcoke, tondũ rĩu ndĩ in another business. Kwĩna angĩ maumĩte na gũkũ Joska na ndaranjĩrĩte nĩ egũka, na niĩ ndĩbangĩte gũtinda mũciĩ, ndĩhingĩre handũ ndĩhingagĩra hoe. Ndaugire atĩrĩrĩ, rĩu aya mareĩra nĩ nguma mahoya-inĩ nĩ ũndũ wao maheni. Ngĩra ũcio ta mere ũmũthĩ ndironeka, mathiĩ na wega mangore rũciũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩria ũndũ ũrĩa ngũbangĩte gwĩka kwanza wa kũhoya. Haleluya. Kwa sababu shida yetu ni tukipanga maombi, tata wanyu agoka, no wamwĩra oke, araregete gũka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩkĩ? Ndũmwĩre niĩ thaa icio na ndirĩ kuo nĩ gũthiĩ thiĩte kũu ũrenda tũthiĩ ti ũmũthĩ. Tiga kũbangũra maũndũ maku nĩ ũndũ wa mũndũ. Mwathani agocwo. Ndio tuweze hawa watu. The power of the sacrifice will make them to be demolished. Hallelujah. Madhabahu yetu ikikuwa na nguvu, hawataweza kupigana na sisi. Haleluya. Watarusha magonjwa inakuja imetupita kwa sababu madhabahu imeongea. Watarusha kifo itakuja imepita kwa sababu madhabahu imeongea. Watarusha mashida ũguo mendaga tũthĩne tũthiage tũtarĩ nginya iratũ, makonaga nĩ hĩndĩ tũragũrire Range Rover, makona nĩ hĩndĩ tũrarathimirwo, kwa sababu madhabahu yetu yako na nguvu kuwaliko. Mwathani agocwo. The life is spiritual. Na kama tunataka mambo mazuri kwa Mungu, lazima sisi tujifundishe madhabahu ya roho yetu ikuwe na nguvu. Mwathani agocwo. Badala ya handũ ha kũmonaga ithuĩ tũgatuĩka nda rĩ, reke ithuĩ matuonage magatuĩka nda. Mwathani agocwo. Githĩ gũtirĩ mũndũ mũngĩcemania nake rũcinĩ mũthoni ũigue huo wacarũ na haha marigũ-inĩ, na nĩguo marĩ aingĩ. Mwathani agocwo. Ũgĩthiĩ kumĩra ũguo Ngai ũkaigua ta watemwo nda hua nĩ indo iria akuĩte. Rĩu reke Ngai agarũranie handũ ha ithuĩ tũiguage gũtuĩka nda rĩ, o magatuĩka. Kuna mtu mmoja alisema ati ndikwenda gũtukania makinya makwa na manabii tondũ nĩ aya anabii aya matiũkaga wega. Mwathani agocwo. Nĩ macenjagie njĩra o. Harĩ ithuĩ tũngĩcenjia? Hĩ, tũiga onao macenjie. Bwana asifiwe. Rĩu nĩ kwĩhuhĩra. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ kwĩhuhĩra. Haiaiaia, nĩ kwĩhuhĩra. Mwathani agocwo. Wĩhuhĩre na mahoya, wĩhuhĩre na igongona, wĩhuhĩre na kĩ, na kuabudu na devotion with surrender. Tiga kũiga tũmehia hau uge atĩ tũtũ Ngai ndangĩũria. Surrender yote. Be total free. Keep the fire of the altar burning. Hallelujah. Na kile kinafutiaga utukufu wa Mungu ni kwa sababu tumetoa sadaka, tumekiri dhambi, utukufu wa Mungu lazima ushuke. Mwathani agocwo. Ndĩrenda ũrũgame wĩre Ngai, baba, nĩ ndagwĩtĩkia ũmũthĩ, nĩ ngũgĩa na hinya gũkĩra arĩa manyariraga. Mwathani agocwo. Tondũ nĩ ũkũhe hinya wa kũhoya na wa gũkũrutĩra magongona na hinya wa gũkuocipaga. Ndio wale wananipiganga wasiweze kunikimbiza. Madhabahu yangu itakuwa na nguvu kuliko yao. Bwana asifiwe.